Sababu tangu zile taarifa zimetokea siku ya jana mapema, most of people wamekuwa wakielekezea zaidi lawama zao kwa serikali au wamekuwa wakihusisha zaidi na masuala ya kisiasa, unajua eh? But on my side, same same nadhani kwa matukio kama haya, kwa sababu tunajua matukio kama haya yakitokea inahitaji uchunguzi wa kina, kwa sababu mwili umeonekana tu mtoni na hakuna uthibitisho maalum kwamba au madhubuti kwamba nani alifanya, nani aliyetekeleza matukio hayo. So unavyoongelea swala la serikali, kazi wino kwamba serikali ina mihimili mitatu. Kuna mahakama, by the way, mahakama ya bunge, lakini pia na utawala. So unavyoelekezea zile lawama zote kwa serikali, do you think nani ambaye atafanya uchunguzi huo wa kina kuweza kumpata mhalifu huo au wahalifu ambao wametekeleza tukio hilo? So si kila matukio kama haya ya mauaji ya kikatili ambayo yanatokea basi tuyahamishie au lawama zote tuzipeleke kwa serikali. Hapana, kuna sababu kadha wa kadha ambazo zinatokea. Kuna sababu za kifamilia, kuna sababu za visa vya hapa na pale, kama unavyojua wale ni vijana, maybe masuala ya ugomvi pengine wa hapa na pale, mtu anawekeana visasi na sababu nyingine kama hizo. Lakini kama tukizidi kuelekezea kila siku matukio kama haya yakitokea, basi tunailaumu serikali, tunaelekezea serikali kwamba pengine unajua tena masuala ya utawala kwamba amekaa hivi hivi na vile, nadhani hatutofikia mwafaka wala hatutoweza kuyapunguza. Kuangalia mwanachuo na utawala wapi na wapi, na ni mtu ambaye alikuwa hajihusishi na masuala ya kisiasa, so that's what it is.